Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Muriet, kata Sokoni 1 jijini Arusha. Tumekuja kumtembelea mzee Idi Bakari Mpaya, mzee mwenye umri wa miaka 56. Yeye alipata tatizo la kukatwa mguu mwaka 2007 baada ya kupata ajali ya kukanyagwa na gari. Baada ya hapo maisha yake yalibadilika, lakini hapa anapoishi yeye ni sehemu ambayo ni kwa mama yake mzazi ambaye tayari pia alishatangulia mbele ya haki. Ametuelezea historia yake kwamba baba yake alioa wake wanne, na katika hao wake wanne kwa mama yake walizaliwa watoto wanne, na hao watoto wanne amebaki yeye peke yake, na ana watoto wawili huyu baba. Lakini baada ya kupata tatizo hili la mguu, mwanamke alikimbia na hao watoto wawili. Kwa sasa maisha yake anayoishi sasa imekuwa ni changamoto na shida kubwa. Lakini ndugu mmoja anayefahamika kwa jina la Luole alimposti kupitia mtandao wa TikTok. Sasa watu wengi wakanitagi kunieleza kwamba nimtafute mzee huyu, na nimekuja kumtafuta. Maisha yake ndio haya, anaishi maisha ambayo ni ya kuburuzika wakati anatembea. Anatoka hapa anaenda kwa Mrombo, lakini akienda huko harudi kwa sababu anakuwa amechoka na nguo anazovaa zinakuwa zimeraruka kwa sababu anaziburuza hapo chini. Utaratibu kwa sasa, baadhi ya wengine waliguswa baada ya Luole kuposti, wengine wakatoa godoro, wengine wakatoa jiko la gesi na nini, wakajigusa. Ndio maisha yake yako hapa. Chumba chake anachoishi ni kama kinavyoonekana kina giza, licha ya kwamba rangi yake ni nyeupe, lakini kutokana na hapo hapo ndio anapika, hapo hapo ndio anafanya kila kitu, na hapa alipo hajui hatima yake kwa sababu ndugu yake ambaye ni wa mama mwingine amechukua zile dokumenti zote ambazo zinahusiana na eneo hili. Kwa hiyo yeye anakaa tu hapa akieleza kwamba huenda ndugu anasubiria tu afe ili wauze hili eneo, lakini amesema kwamba anamtumaini Mungu kwamba Mungu aliyemuumba ndiye anaweza kumsaidia. Kwa sasa ana mguu mmoja tu. Tuweze kusikia hadithi yake, namna ambavyo ametueleza maisha yake, namna alivyo na aliyoyapitia mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo kama utaguswa na chochote, tutaweka namba hapo chini angalau uweze kufanya kitu, aweze angalau kuboresha mazingira yake, hata mlango huu ingalau na ndani papigwe pigwe rangi, lakini vyombo ambavyo anatumia kuendelea kuboresha zaidi, ingalau naye aendelee kuishi maisha yake kama ambavyo wakati mwingine tunafanya kwa ajili ya wengine.
Naitwa Idi Bakari, Idi Bakari Mpaya. Mamangu ni mtu wa Singida, katokea Kiomboi. Baba ni mtu wa Kigoma. Mimi mzaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 1968. Kwa hiyo baba akaja akaanza maisha huku, ndo akawa ameanza maisha. Baadaye ndo baba kufanyiwa matibabu, ikawa sio riziki, akafariki.
Wewe umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Singida, lakini nimekuja kukulia huku. Tulikuwa tunakaa na baba maeneo moja pale Kilombero, kuliko ukavunjwa kwa sababu alisema hizi nyumba sasa hivi mbovu mbovu hazitakiwi. Ndio baba akaja akapata kiwanja sehemu hapa Kantikofe hapo Bauda, ndo akajenga pale. Sasa bahati mbaya baba alikuja kufariki, ndugu akapauza pale. Baada ya kupauza akasema kwa sababu baba alikuwa na wake wanne, watoto ni wengi, yeye ila itatosha kuwagaia watoto. Kama kwetu tulikuwa wanne, ingetakiwa tupewe sisi. Akaona watoto ni wengi kwa mama wengine, kwa hiyo ikabidi sasa ile hela wagaie wake zake. Sasa mamangu alikuwa anakaa Nduruma, alikuwa na kansa ya ziwa, mama amefariki. Kwa hiyo ndugu akaona nini, wakaguswa na roho, huyu mzee alifariki juzi, mzee Magufuli, Mungu amweke mahali pema. Wakajua tukimdhulumu mzee akaenda kutoa maelezo katika vyombo vya sheria, sisi itatupasa sisi tunaonekana kwamba tunamnyanyasa. Ndo akakuta nyumba hii inauzwa, ndo akanunulia. Kwa hiyo badala mimi ingekuwa mama yangu yuko hai hapa, ningekuwa nakaa na mama, kwa sababu ile nyumba ile kiwanja ilivyouzwa ilikuwa ni ya mume wa mama.
Kwa hiyo mama amefariki, kwa hiyo nimepewa hela badala ya mama, ndio wakaja wakakuta nyumba inauzwa. Sio kama walinunua kiwanja wakajenga. Walikuta nyumba kabisa, mtu alikuwa anaikaga masikrepa ya magari, alipomaliza akaweka namba za simu, akasema mwenye kuhitaji nyumba anipigie namba hizi. Ndo katika kuuzwa ile, katika ule mgao, ndo kuna kaka yangu kwa upande wa mama mwingine anakaa maeneo hapo Shamsi, ndo akanunua, ndo akanileta hapa na mdogo wangu. Baada ya mdogo wangu kukaa, tumekaa naye kuanzia 2017, 2014 tumenunuliwa hapa, 2015, 2016, 2017 mwezi wa 6 ndo akasema ghafla naumwa na ini, kupelekwa Mount Meru, akagharamiwa na daktari kwamba asipewe dawa aondoke, atakiwa alazwe. Ndio siku ya kwanza, ya pili akaaga dunia. Kwa hiyo basi ndugu akalizunguka, wakaja tena wakasema kwamba tunataka tuuze hii sehemu, tumeshampata tajiri.
Hii ambayo sasa unaishi.
Hii ambayo naishi hapa tumeshampata mteja, tunataka tufanye biashara. Kwa hiyo mimi nikasema mimi haiwezekani kutoka hapa, kutoka na nini? Mnaweza mkanilipia kodi, mkanilipia baadaye, je, mkija mkiniacha na mimi sina kazi, kazi yangu ni kuomba kwa watu, mwenye kunipa 500, 200, talipa taduruliza hela mpaka lini ya kulipa, na sina kazi, sina mguu. Mimi niacheni hapa hapa. Kama mna nia kusema labda mtaka kufanya biashara, uzeni hata huko mbele. Hii nyumba afanyie kama marekebisho, kurepea repea kwenye maufa na nini, iwe katika hali nzuri. Kasema basi kama mmekataa kuweka saini na hatimiliki hatukupi.
Yaani ukafanyaje?
Nikakataa kuweka saini ili mti
Ili hili eneo liuzwe.
kwa ridhaa yangu. Basi wakachukua na ile hatimiliki wanao wao.
Okay.
Basi wakasema basi hamna cha kumpelekea cha unga, hamna cha kumpelekea kama ni mboga au dagaa. Basi tukishasikia basi Mungu amemhitaji, hapo ndio sasa tutakuwa tuko huru.
Sawa. Kwa sasa hivi eneo hili hatimiliki iko wapi?
Basi hatimiliki ni huyu kaka yangu ndo ambaye aliichukua.
Kaka yako wa kuzaliwa?
Kwa upande wa mama mwingine. Baba si alikuwa na wake wanne. Huyu kaka yangu ndo ameichukua hatimiliki.
Yeye anaishi wapi kaka yako?
Anaishi hapo maeneo hapa Shamsi hapo, kabla hujafika Ngarenaro, kwa hapa nyuma kuna baa moja inaitwa Tarakia Bar, kajenga kwa nyuma hivi.
Sawa. Kwa hiyo anasubiri tu ufe halafu auze.
Basi yaani ukitoka tu barabarani pale Tarakia Bar, pale kuna sheli inaitwa Matuburigapo pale, ukienda tu sio mbali sana, mwendo mchache tu unaenda, wala sio na pikipiki, za mguu tu nafika.